صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tunakaribisha tena wanafunzi wetu katika barnamiji ya Diplom fi Tarbiya wa Taalim, tukiendelea na mihadhara ya somo la ishrafu atarbawiyu, ya usimamizi na uongozi katika kusimamia elimu na masomo. Huu ni muhadhara wa nne katika ishrafu tarbawi, na muhadhara wa leo tunaangalia almushkilatu at-ta'limiyya, yale matatizo yanayopatikana mara nyingi katika madaris au jamiat, katika kusomesha kwa jumla. Na mashakili haya au matatizo haya ambayo mara nyingi yanakuwa ni pingamizi kubwa ya kupinga ile madrasa au ile skuli au yule mwalimu anasomesha kufikia yale malengo ya ile somo lake analosomesha au malengo ya chuo kwa jumla. Ni muhimu mwalimu, mudir, wasimamizi wa madaris, watu wa idara madrasia kufahamu matatizo haya na kujua sababu zake na kufahamu namna kuweza kufanya ilaji, kutatua matatizo haya au kule kusaidiana na ishrafu tarbawi au mushrifu tarbawi, yule mushrif msimamizi wa kitengo cha kutoa ushauri na nasaha. Mushkilatu taalimia alulama wamegawa katika sehemu nne. Ni mushkilatun tarbawiyatun ya kwanza, ya pili mushkilatun nafsiyatun, ni mushkila ambao unarudi katika nafsia ya yule mwanafunzi. Mushkilatun sulukia, mushkila katika akhlaq ya mwanafunzi. Mushkilatun ijtimaiya, mushkila katika kule kutangamana wale wanafunzi kuishi maisha ya mujtamaa almadrasi. Tukiangalia mushkilati hizi moja baada nyingine, almushkilatu tarbawiya, kwanza tuanze na mushkilatu tarbawiya au taalimia, matatizo ambayo hasa yana mara nyingi yanakuwa katika kule ile amaliyatu tadris, namna ya kusomesha yale masomo kuanzia wanafunzi, walimu, almanhaj almadrasi, ile manhaj ya vitabu vya kusomeshea. Katika mushkilatu tarbawia kuna iddat mashakil. Kwanza ni wale wanafunzi. Mashakil nyingi hapa zinaonekana ni za wanafunzi ambao ndio mara nyingi wanasababisha amaliyatu at-ta'lim wa ta'allum kushinda au kushindwa kufikia yale malengo yake. Ya kwanza ni inkhifadhu dafi'iyati litaallumi. Inkhifadhu dafi'iyati litaallum ni mushkila ambayo kwamba yule mwanafunzi anakuwa hana ile dafiia, manake hana ile bidii ya kusoma, ile moyo wa kusoma, manake yeye anaona kusoma tu ni kule kulazimishwa afike pale kwa lazima, ametolewa nyumbani huko na mzazi aende madrasa au skuli. Utakuja kujua kwa urefu zaidi. Mushkila mwingine ambao mara nyingi unapatikana kwa baadhi ya wanafunzi, alhurubu min almadrasa, ni Baadhi ya wanafunzi wanakimbia madrasa. Mushkila wa tatu, alghiyabu, baadhi ya wanafunzi wanakuwa wanakosekana kabisa, wana siku anakuja siku nyingine hawaji, akija wiki moja wiki mbili hawapatikani. Kisha kuna ataakhuru as-sabahi anil hisas, wale wanaochelewa hisa ya mwanzo mwanzo zile za kwanza. Ataakhuru ad-dirasi, wale ambao mushkila watano, wanafunzi ambao wako nyuma katika masomo. Kuna ihmalu alwajibati almadrasiya, wale wanafunzi ambao hawafanyi kazi za madrasa ndani ya fasli au kipewa kazi za nyumbani. Alghishu pia ni katika mushkila mkubwa wakati wa mtihani, wale wanaoiba katika mtihani. Qalaqu al-ikhtibar wa su'ubatu at-ta'allum, wale wanafunzi ambao wana hofu, wanaogopa mitihani. Kisha vile vile kuna mushkila mwingine, su'ubatu at-ta'allum, wale wanafunzi wazito katika kusoma na kufahamu. Yote haya ni mashakil at-tarbawiya. Tuanze moja baada ya nyingine ili tushereheshe na mwalimu afahamu mashakil haya, sababu zake na ile tawjihat almushrif au tawjihat wal-irshadat, khadamat al-irshadiyya, namna ya mwalimu kuweza kupambana na tatizo hili, mushkila katika mashakil at-taalimia. Inkhifadhu ad-dafi'iyya litaallum. Wasema ulama tarbiya, huwa as-suluku alladhi yadhharu fihi au yudhhiru fihi at-tullabu shu'urahum bilmalali walinsihabi wa adami al-kifaya. Hii inkhifadhu dafiia ni suluk, ni kama tabia ambayo inaonekana kwa wanafunzi wamechoka sana, hawataki kusoma, hawataki kushiriki katika darasa, katika sharh. Wa adamu almusharakati fi al-anshitati almadrasiyya wal anshitati at-ta'limiyya safiyya. Na maradhi haya au mushkila huu unafanya mwanafunzi kwamba la yubali, yeye hajali, hataki kujua kama kuna anshita, kuna zile kazi za ziada za kufanya katika zile tadribat, ima za madrasa au kharij almadrasa, as-safia au alla safia. Hii ndio inkhifadhu dafiia litaallum, ni tabia bali ni maradhi, mushkila, tabia ambayo baadhi ya wanafunzi hawana ile maanawiyat, maanawiyat maana hawana ule moyo wa kusoma. Wanakuja tu pale darasani wakiwa wamesukuma msukumo mwingine, msukumo ambao kwamba ni wa nje, maana dafiia kharijia, sio dafiia dakhilia tambathiqu min nafsi at-talib, ni dafiia ambayo kwamba msukumo wa wazazi, pengine alwalidain, waende wamtoa nyumbani kule, waende madrasa ukasome, waende skuli ukasome na wewe. Alasbab, sababu zake. Kuna sababu mbili ambazo zinasababisha mushkila huu. Moja ni adamu tawafuri dafiia litaallum. Sababu ya kwanza ni kwamba yule mwanafunzi hana ile dafiia kabisa, manake hana ule moyo kusoma, hataki kusoma. Ni sababu kubwa. Yeye mwenyewe kwanza haoni kwamba kuna umuhimu wa kusoma. Sababu ya kwanza ni sababu nzito sana. Ikiwa mtoto mwenyewe hataki kusoma, maanake itakuwa ni kazi ngumu au kazi nzito sisi walimu kumlazimisha mpaka asome. Sababu ya pili, almumarasatu safiyatu allati tasamu fi tadanni dafiia, zile Mwanafunzi kule kwa darasani kila mara na kazi za darasani ambazo anapatiwa na mwalimu na kila siku ni zile zile, hazibadiliki. Mmoja anafanya mwanafunzi pia ile dafiia na maanawi yake ishuke chini, ule moyo wake kusoma, aone kila siku mwalimu akija hapa tu anaingia na choki na kitabu na fimbo, hatuoni mambo ambayo kwamba ya kumfanya mwanafunzi pia awe na moyo zaidi kupenda sana, kupenda kusoma. Ule mwalimu anakuja kwa njia tofauti tofauti, anatumia wasaili taalimia, zile asalibu taalimia, taqniya alhaditha kwa mfano, atumie wasaili ambayo kwamba za kisiku hizi kama kutumia laptop au ana shabaka anatumia na waonyesha wanafunzi mifano na picha na mambo mengi. Kwa hiyo hii mumarasatu safia inachangia sana kwamba mumarasa kila siku ni yale yale tu anayaona, hakuna mabadiliko yoyote, inafanya mwanafunzi ile dafia yake iwe ishuke chini sana, ile maanawia, ule moyo wake wa kusoma au yale matarajio yake makubwa ya kusoma na shuka chini, mwisho anakuwa hataki tena kusoma. Asema kwa mfano hizi mumarasatu tulab, yale mambo yanayofanywa katika darasa, ulama wamegawa sehemu mbili, kuna mumarasatu tulab na mumarasatu almuallimin. Wanafunzi wao kwa wao kwanza wanakuwa ni sababu ya kushusha ile dafiia, kumaliza kabisa au bilaksi kuzidisha wao kwa wao. Moja katika mumarasatu tulab ambayo inachangia, takana mwalimu afahamu, inachangia mara nyingi ya kumfanya mwanafunzi akate tamaa ya kusoma au awe hana moyo wa kusoma, atabayun shadidu. Atabayun shadidu ni kule kupatikana baina tulabi fi mustawayatihim, kuwa katika darasa kuna tofauti kubwa baina ya wanafunzi katika kule kusoma na kufahamu. Wengine wako chini sana, wengine wako juu. Mimma yaj'alu ba'd at-tullab yusiuna ila ajizi ta'allum, ambayo hii inasababisha wale wanafunzi ambao wako juu wanafahamu vizuri, wanasoma vizuri na mstawa wao uko juu, kuwadharau wale ambao kwamba wako chini, wale ambao mstawa wao uko chini kufahamu kwao, katika kujibu maswali pengine wanashindwa. Sasa wale walioko juu ima wanawacheka wakikosea, au wanawaambia maneno ambao ya kuwavunja moyo. Sasa hii ni muhimu mwalimu hasa afahamu masala haya pale anapoona wanafunzi wengine wale waliosonga mbele ambao mstawa wao uko juu wanawakejeli au kuwadharau au kuambia maneno ambayo si mazuri, lazima mwalimu aingilie, arekebishe, badala ya kuambia maneno ambayo kuwavunja moyo, waambieni maneno mazuri. Ahsanta, barakallahu fik, fanya bidii zaidi, Allah atakusaidia, Allah atakuzidishia ilmu, utafika tulipofika sisi pia kwa bidii. Kwa hiyo hii ni moja ambayo kwamba inachangia sana zile asbaba ya kufanya baadhi ya wanafunzi wakose ule moyo wa kusoma au ile dafiia yao na maanawiyat zishuke chini, au hawana muhimu wa kuendelea na masomo. Sababu ya pili, التباين في أعمار الطلاب وأجسامهم مما يتيح للبعض استغلال قوتهم في السيطرة. Kule kuwa tofauti ya miaka, klasi moja lakini wanafunzi wako tofauti kwa miaka, tena miaka ambayo kwamba tofauti kubwa.
Wengine miaka 12, wengine miaka 6 kwa mfano. Sasa hii pia ni moja ambayo inafanya wale wanafunzi wakubwa wale kuwalemea wale ambao ni wadogo na kuwadharau na kuwabagua pengine katika masomo. Hii inasaidia pia, inachangia kuleta asbab min asbabi mumarasati atulab, yale mambo wanafanya wanafunzi ndani ya darasa. Wewe kama mwalimu lazima ujue mambo hayo yote, fahamu kwamba hizi ni sababu kubwa za kuchangia za kuwafanya wanafunzi wengine waache kusoma, waache masomo. Ndio pale utasikia mtoto akienda nyumbani anamshtakia mzazi wake au baba au mama, kumwambia mimi kule skuli au kule madrasa wanafunzi wananiambia maneno, wanafunzi wananitukana, wanafunzi wananiambia wewe hujui. Sasa hapo itakana kupatikane mawasiliano, alaqa baina almadrasa walbait, mawasiliano baina ya madrasa, walimu na nyumbani ambao ni wazazi, ili kuangalia matatizo haya vipi tutaweza kusaidiana na wazazi na madrasa kuyatatua na haya maradhi ambayo ya inkhifadhi dafiia yatamalizika. Mumarasa mwingine wa tulab, yale yanapatikana ndani ya darasa katika matatizo ambayo yanasababisha inkhifadhi dafiia ni kathafatu alfasli wasafi allati tashamu fi ikhtifai kathirin min as-su'ubat alqa'imati 'inda at-tullab mimma yuaddi ila ihmaliha wa adam mu'alajatiha. Kathafatu alfasli wasaf. Tatizo lingine ni kule kwamba taona darasa moja limejaa wanafunzi wengi, wanafunzi zaidi ya 50 katika darasa moja. Sasa hapo inakuwa pia ni uzito ambayo inasaidia fi ikhtifa kathir min as-su'ubat al-qa'ima 'inda at-tullab, ambao ikiwa wanafunzi ni wengi basi inakuwa ni uzito sana mwalimu kujua yale matatizo ya wanafunzi wake, anashindwa, ambayo hii inasababisha baadhi ya wanafunzi mwalimu hawajui wala hawafuatilii. Mwisho wale wanafunzi pia nao wanakuwa na ile dafia kwamba sisi tuona mwalimu hata mwenyewe hana habari na sisi, wala hatufuatilii kazi zetu, wala hataki kujua matatizo yetu. Ndio pale mwanafunzi anakata tamaa, anaanza kuingiwa na shaitani. Shaitani anamjenga katika fikra za kwamba wewe bwana, hii ilmu unasoma haina faida kwako, chana nayo. Jayid. Jambo lingine katika mumarasati talaba, alishratat salbiyat walmurtabita bitaallum safi kaliqab walfashal. Jayid, yale mambo yanayofanyika ndani ya darasa ya wanafunzi, yale mambo masharti ambayo kwamba mara nyingi yanaleta natija ambayo sio mzuri. Kwa mfano wanafunzi kutishiwa kwamba kama hukufanya kazi yako utapigwa au utafukuzwa au wewe umefeli au wewe hufai au mambo kama hayo, yale maneno yanayosemwa ndani ya wanafunzi baina yao, kutishiana maneno kama haya kwamba wewe bwana, kama kufanya kazi yako wewe ushafeli, wewe umefeli katika maisha yako. Yani moja pia anachangia sana. Shuuru tulabi bilmalali wadhajri min rutini al-yawm ad-dirasi. Ngine katika zile mumarasatu talaba, mambo yanafanya wanafunzi yanasababisha inkhifadhu dafiia ni kule kwamba wanafunzi wanahisi ndani ya darasa kwamba wao wanahisi kuchoka na ile fujo inafanyika ndani ya darasa kwa sababu ya ile rutiniyat. Rutiniyat ni yale mambo yanayojirejea kila siku, hakuna mabadiliko. Mwalimu akija darasani ni ile ile kitabu chake na fimbo yake na choki yake.
Kwa hivyo hana mabadiliko mengine ya kuwafanya wanafunzi wao watakuwa na ile shauq, shauqu lilmada wa shauqu lilmudarris, watakuwa na mapenzi ya kupenda lile somo na mapenzi ya kumpenda yule mwalimu. Jaid, hii ni baadhi ya mumarasati tulab التي تسبب انخفاض الدافعية للتعلم, yale mambo yanafanya wanafunzi ndani ya darasa. Thania, mumarasatu almuallimin, yale mambo yanafanywa na walimu sasa. Jaid, yale mambo yanafanywa na walimu ambayo yanakuwa ni sababu pia ya kuwafanya baadhi ya wanafunzi wakate tamaa, wakose ile moyo wa kusoma, waone sasa sisi hapa basi, ilipofika hapa tutaki tena kusoma. Ighfalu almuallimi alkashf an at-taallumi alqabli aldharuri likulli khibratin ta'limia, ni kule mwalimu kwamba mwalimu hana ile khibra taalimia katika kusomesha, ile khibra yake ni dhaifu, hana ule ujuzi wa kusomesha wanafunzi kama inayotakikana. Mwanzo kujiandaa, maandalizi yake anajiandaa vizuri ya kuja darasani kulingana zile khibra taalimia na ule ujuzi aliyosoma katika mfano kama hizi diploma za tarbawi, amefanya course zile za tarbia, amefanya semina, amehudhuria kwenye semina, ameshiriki katika workshop za tarbia wa taalim. Asikia mwalimu hana silaha kama hizi au hana hizi fununi za tarbia, basi mara nyingi utamwona mwalimu yule wa kawaida, darasa lake la kawaida tu, hana ilmu mpya ambayo kwamba atawasaidia wale wanafunzi. Na utaona mara nyingi makosa haya yanapatikana katika madaris zetu, hasa madaris islamia. Mwalimu alimaliza marhala thanawia moja kwa moja shakuwa mwalimu, mustawa wake ni marhala thanawia, akimaliza ameingia katika majali tadris akiwa na shahada yake thanawia, hajapitia masomo au tadribat ya upande wa tarbia wa taalim, basi vile alivyosoma kule ndio vile vile naye atakwenda atafundisha wanafunzi. Ni ile tariqatu at-taqlidia, afuate ile njia ile ile ya kusomesha aliyosoma yeye na wale walimu waliosomesha. Hapa lazima walimu wabadilike. Ukiwa bado hujasoma masomo ya tarbia, fanya bidii, kwa sababu masomo ya tarbia ndiyo msingi wa mwalimu kuweza kufikisha ile risala yake au lile somo lake, ule muhtawa almada anasomesha, na aweze kusomesha vizuri, kuwasomesha wanafunzi vizuri na kufahamu vizuri na kufikia ile malengo ya tarbia wa taalim. Sasa kama daurat hizi, ukisikia kwamba kuna daura ya tarbia wa taalim, mwalimu fanya bidii, usiziache, hata kama ni kulipia pesa, ulipe pesa. Kama kuna pesa unalipa kidogo, unashiriki, unapata zile shahada za kushiriki hizi daurat na unapata maalumati na khibra kubwa sana. Lakini leo jambo la kusikitisha, utaona walimu hata wakifanyiwa daurat tarbawia hizi tadribat taalim wa tadris, hata kama ni bure pia hawataki. Kila mmoja asema niko busy, sina nafasi ya kusoma. Yeye ametosheka na kile kidogo aliyotoka nacho kule thana, ndio hicho hicho, miaka 20 anaenda nacho, hataki kubadilika wala hataki kuzidisha. Hii kwa hakika inasababisha hatari kubwa ya wanafunzi kuwa na inkhifadhu dafiia litaallum. Wanafunzi wanakuwa na wanakosa ile moyo wa kusoma, maana wanavunjika ule morali, wanavunjika morali ya kusoma.
Mumarasa wa muallim tena katika fasli ambayo anasababisha inkhifadhu dafiia ni adamu kashfi almuallim an istidadat almutaallimina fi kulli khibratin yuradu taqdimuha, ni yule mwalimu kushindwa kujua wale wanafunzi wake yale maandalizi yao ya kuja kusoma, wale wanafunzi wanataka kusomeshwa somo gani na lile somo kusomeshwa wana matarajio gani katika masomo yale. Hii ni moja kuonyesha kwamba mwalimu ataingia darasani tu atasomesha wanafunzi wote kwa jumla mara moja kisha, lakini hawezi kutofautisha baina ya wale wanafunzi ambao mustawa wao uko juu zaidi, ambao mustawa wao uko a'la mustawa, wale mutawassit mustawa, wale mutadani mustawa, ili kila mmoja aweze au kila kundi katika makundi haya anaweza kuandalia lile somo moja, lakini anaweza kufundisha na makundi yote matatu wakafahamu kulingana na mustawa wao wa ufahamu. Jambo la tatu la walimu katika darasa, ikhfaru muallimi tahdidu al-ahdafi as-sulukiyati at-ta'limiyati allati la tahqiquha, mwalimu kuwa hajui yale malengo ya kusomesha ile somo, malengo yake, tena malengo ya vitendo, sio malengo tu ya kusema. Kwa mfano, unasomesha somo la tauhid, somo la tauhid, na somo la leo ni mafhumu la ilaha illa Allah, ni mafhumu la ilaha illa Allah, ahdafu sulukia ya la ilaha illa Allah, yale malengo ya akhlaqi yule mwanafunzi ya la ilaha illa Allah katika maisha yake, kuanzia pale darasani mpaka kwao nyumbani, akiwa katika jamii. Je, ni malengo gani ambayo wewe mwalimu unalenga kufundisha mwanafunzi la ilaha illa Allah? Ahdaf sulukia fi alfasli wa fi mujtama almadrasi wa fi almujtama alkhariji wa fi alusra wa fi albayt. Sasa akiwa mwalimu hajui, basi atasomesha tu la ilaha illa Allah vile ilivyoandikwa katika kitabu, asomeshe, kisha siku imeingia basi atatoka ende zake. Sasa hii pia imechangia kwamba wanafunzi wanakuwa hawana moyo wa kusoma, kwa sababu wanasoma somo hawajui malengo yake, malengo ya lile somo tunalosoma. Na hapo utapata mara nyingi sisi walimu wa madaris Islamia tunakosea sana. Mwalimu anasomesha somo, anasomesha maudhu na hajui malengo ya ile maudhu anasomesha. Ikiwa mwalimu hajui, basi itakuwa wanafunzi pia nao watakuwa wanaona tu ni somo linasomeshwa. Ni mwalimu ajue ile malengo, aandike juu ya sabura, fauka sabura, au kama ana ardh, afanye ardh ala lawha, wanafunzi wasome yale malengo yote. Leo almawdhu ni la ilaha illa Allah, alahdafu sulukia la ilaha illa Allah. Wajue tukisoma la ilaha illa Allah, je, tutafaidika, tutapata nini? Kuna malengo gani tutataka tuwafikie? Haya ndio matatizo ambayo kubwa yanasababisha kwa walimu ambao hawajui wala hawakusoma ile tarbia taalimia au zile aqal shay kuhusu takhasusi ya tarbia wa tadris. Ya nne katika mambo ambayo yanasababisha inkhifadhu dafiia ni inkhifadhu au ghiyabu tafaul baina almuallim walmutaallim, ni kule kukosekana ushirikiano baina ya mwalimu na mwanafunzi. Hakuna ushirikiano, hakuna mawasiliano. Mwalimu kazi yake ni kuingia darasani tu asomeshe ende zake, kisha hataki kujua matatizo ya wanafunzi wake, hataki kujua walifahamu, mbona fulani afahamu, mbona fulani ahudhurii, anachelewa. Sasa hii inasababisha yule mwanafunzi kuona kwamba hakuna ihtimamu, Hakuna ihtimam kabisa, mwalimu wake wala hamjui wala hataki kujua. Na hiyo utaona mara nyingi sisi tunashindwa na hizi madaris ambao alhukumia, tushinda katika masala haya. Madaris hukumia wana nidhamu ya walimu kuwa na mawasiliano na wanafunzi wao darasani, akiwa darasani, akiwa nje ya darasa, hata siku zile za ijaza utaona kuna mawasiliano bado baina ya wanafunzi na walimu. Utaona katika groups hizi za wazazi mnatumiwa meeting ya wanafunzi na walimu, mwalimu na wanafunzi wake online kwa Zoom, ili ajue hali zao. Je, mwendelea vipi? Mwonaje ijaza iko vipi? Umekwenda kutembea wapi? Je, unafungua vitabu, unaangalia, unasoma kidogo, umesoma kitabu fulani. Lakini sisi ambao ndio aula muallimi dirasa islamia, dirasat islamia, ndio aula tufanye mambo hayo, kwamba mawasiliano baina ya mwalimu na mwanafunzi wake, ambao sisi ndio ulama sharia, tunasoma sheria, na ukisoma sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona namadhij mushriqa, mifano mingi sana ambayo Mtume sallallahu alikuwa karibu na masahaba, karibu na wanafunzi wake, mpaka akijua hali zao za kinyumbani pia, ile hali zao za kifamilia pia alikuwa akitaka kujua ili aweze kuwasaidia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tuseme mushkilat au tahadiyat sisi walimu tuko nazo mara nyingi. Ya sita katika ile mambo ambayo ni mwalimu anafanya darasani yanasababisha inkhifadhu dafiia, yanaleta kwamba kule mwanafunzi kuwa na hana moyo kusoma. Tunazungumzia inkhifadhu dafia kwa sababu ndio msingi wa najah, najahu madrasa, najahu muallim, najahu idara madrasia, najahu alwalidain wa najahu talib. Kwa sababu ikiwa mwanafunzi hana ile dafiia, hana zile maanawia za kusoma, basi itakuwa tufanya kazi ya bure. Ndio ona sasa tunaelezea kwa urefu zaidi, ni mwalimu ajue kwamba hii ndio sababu ya msingi ya kuona madarasa nyingi zinaanguka chini, kwa sababu wanafunzi hawataki kusoma. Na sababu ni sisi wenyewe, sisi wanafunzi ambao tunachangia, maana sisi walimu na tunachangia kwa njia kubwa sana ya kufanya wanafunzi wakose dafiia litaalum. Atarkizu ala darajati badala min afkari istifadati tulab. Katika sababu nyingine ya mwalimu kusababisha wanafunzi wachukie kusoma, hawataki tena, ni ile tarkiz ala darajat. Hamu yetu kubwa sisi ni mitihani, kuanzia mwanzo wa fasl dirasi fatra tunasomesha mtihani tu mpaka mwisho, mtihani tu, darajat, upate mtiazi, upate jai jiddan. Hatusomeshi kwamba ile tarbiyatul afkar, kumsomesha mwanafunzi, kumlea kifikra, kuwe fikra zake zikue, fahamu wake, akili yake, wasifadati tulabi, na mwanafunzi au wanafunzi wapate faida zaidi kuliko kusomesha tu mtihani mtihani. Na hii ndio inafanya wanafunzi, akiona mwanafunzi yeye hawezi kufikia ile jai jiddan, yeye yuko katika zile jai jayid au katika makbul, ndio pale basi anakata tamaa ya kusoma, kwa sababu masomo imekuwa lengo kubwa ni shahadat, lengo kubwa ni darajat. Asabi ya saba au sababu ya walimu pia katika darasa, Kufanya wanafunzi wakose ule moyo wa kusoma au morali wa kusoma ni khuluu tadrisi min istikshafati wal ibtikarat, kwamba ile amaliyatu tadris, ile kusomesha mwalimu, ile njia ya kusomesha, njia yake ni njia ambayo kwamba haibadiliki, ni ile ile kila siku, hana ibtikarat, istikshafat التقنية الحديثة, hana njia nyingine ya kubadilisha kutumia ya kufundisha katika turuq tadris. Yani ni somo ambayo unasoma katika turuq tadris. Kwa wale waliosoma tarbia anajua turuq tadris, kubadilisha zile njia za kusomeshea, vile vitu vya kusomeshea ambao kwamba ni asalib au wasail taalimia alhaditha, utumie kama ni laptop au ni redio au kitu chochote. Hata simu pia unaweza kutumia simu katika kufanya mambo mengi sana, na ukawa una ardh juu ya lauha. Sasa ilipokosekana tanawu fi tadrisa, kule mabadiliko ya kusomesha kila siku unapata njia nyingine mpya, mwalimu anafundisha anatumia sulubu nyingine, wasila nyingine. Yeye mwalimu huyo kila siku sulubu yake ni moja tu, akija darasani anakaa juu ya kiti na kitabu chake anafungua, anauliza wanafunzi, aina wasalna, tulifika wapi? Ambaye wasalna fi safha 100 mawdhu alibadat. Fungue maudhu basi asome sardan, asome. Wanafunzi wengine wamelala, wengine wanaongea, wengine wanafanya michezo yao. Ikizidi na kikoto au ile fimbo, kiona fujo limezidi, basi asimame aanze kuwachapa. Sasa yote haya imechangia ile njia yake anayotumia kusomeshea inafanya wanafunzi wachukie ile somo, wamchukie ile mwalimu, kisha mwisho achukie hata kusoma. Ndio pale sikia kwamba wanafunzi, walimu walalamika kwamba wanafunzi hawapendi au hawataki kusoma masomo ya dini. Wanafunzi wanachukia kusoma masomo ya dini, hawana raghba. Kisha sisi mwanzo tutawalaumu wazazi kwanza. Wazazi wenyewe hawakusoma, wazazi wenyewe hawajui umuhimu wa ilmu sharia. Lakini sisi walimu pia, je, tumechangia kiasi gani? Wewe mwalimu umechangia kiasi gani ya kufanyia mwanafunzi apende kusoma ilmu ya sharia, awe na hamu kubwa ya kusoma ilmu sharia? Sisi ndio sababu rahisi hiyo. Mzazi kule hata yeye na mtoto wake pengine hawakutani kwa siku isipokuwa pengine mara moja siku ya Jumapili au siku ya Jumamosi. Siku nyingi kila mmoja yuko mbio, skuli, madarasa, kazini. Mzazi akija ni usiku hana time. So wewe mwalimu ambaye unapata time pengine kwa siku masaa mawili uko naye, hadi saa moja, Jumamosi, Jumapili na alhamdulillah masaa kama matano uko naye, mwingine mpaka masaa 10. Je, wewe ma dauruka? Je, dauru yako nini? Kazi yako ya muallimu, ambaye ni muallimu na ni murabbi, muallimu na murabbi, je, umefanya nini? Ni swala muhimu. Lazima sisi walimu tufanyeni bidii kukaa chini, kila mmoja kuanza kuangalia nafsi yake, maandalizi yake ya kusomesha. Je, anasomesha vile inavyotakikana? Zile njia anazotumia kwa ajili ya kusomesha, je, ziko sawa na wanafunzi wake na mustawa wake? Kwa hiyo haya ni baadhi ya asbab. Tatizo ni hili, hizi ni asbabu zote. Pia sababu zenyewe ni matatizo mengine, ikiwa ni wanafunzi ni walimu, pia ni matatizo katika yanayochangia kupatikana tatizo kubwa hili ya inkhifadhi dafiia. Taban mudhakira au kitabu Kimetaja mambo mengi, na wewe ukipata mudhakira mwanafunzi utasoma inshallah na utajua mengi katika haya. Alkhadamat al-irshadia. Sasa je, tuwasaidie vipi? Ile ilaji ni dawa, tufanye dawa gani au suluhisho au ushauri, nasaha. Kwanza dauru almuallim, dauru almuallim, dauru ya mwalimu katika mambo haya ambayo tumetaja yote katika kusababisha inhifadhi dafiia. Dauru ya kwanza mwalimu inabadilisha matatizo haya, ziyadatu tafaul muallimi wal mutaallim, mwalimu azidishe ule ushirikiano baina yake na mwanafunzi au karibu zaidi, ile alaka ni muhimu kabisa. Wanafunzi ambao uko nao wote wajue, uwe karibu na wao, unaishi na wao kama baba na mtoto wake, mzazi na mwanawe. Hii ndio tafaul baina muallim wal mutaallim. Tutaelezea kwa ufupi, kisha alhamdulillah na nyinyi mkipata mudhakira mtasoma. Ziyadatu fa'iliyati almadati ad-dirasiyya wal khibrat wal anshita al-mukhtalifa, mwalimu azidishe zile anshita za kusomesha somo lake na zile turuq tadris anazotumia tofauti tofauti, abadilishe ili wafanye wanafunzi watakuwa na hamu ya kusoma, watakuwa na shauku, mapenzi ya kupenda lile somo, kumpenda mwalimu. Ziyadatu wa'i talibi lilhadafi min at-taallum, vile vile mwalimu kila mara atumie darasani kuwafahamisha wanafunzi ile lengo kubwa la kuja kusoma, lengo lake kubwa kusoma ilmu hii ya sharia au ilmu nyingine, lengo lake kubwa, au kila mara anawakumbusha ili mwanafunzi awe kila mara anakumbuka yale malengo makubwa. Ziyadatu mubadarati tulabi wa sa'i li tahqiq al-ijazi, vile vile irshadi nyingine au ushauri na nasaha nyingine ni mwalimu azidishe hii ni hasa kwa wanafunzi, wale wanafunzi wake wale wanafunzi wanaojitolea wako tayari, wakipewa kazi wanafanya, wakiambiwa, wakiulizwa swali wako tayari kujibu, ili waweze fi tahqiq al-injaz, wafikie yale malengo makubwa ya kusoma na kusomesha. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu. Kisha kuna dauri murshid yule mushrif al-am ambaye ana ofisi pale ndani ya skuli, ndani ya madrasa, ndani ya jamia. Yule mushrifu al-am wal murshid at-tarbawi, yeye kazi yake kubwa ni tahiyatu mawaqif allati tuzidu min raghabati tulab al-isham fi al-amaliyat at-ta'limiyya, ni awe ni mwenye kuandaa maandalizi bia ya taalimia, ile bia ambayo kwamba mazingira ambayo wanafunzi watakuanza kusoma kwa njia ambao utulivu na amani na usalama, na itawazidishia wanafunzi ile raghba. Raghba ni yale mapenzi ya kusoma. Kwa mfano akikuta kwamba darasa limepangwa vizuri, madrasa iko safi, kila kitu kiko sawa sawa, basi hapo ndio utaona wanafunzi wanakuwa na hamu kubwa ya kusoma. Ama wanafunzi wakija darasani viti hakuna au kiti kimoja, au mwende mkatafute viti mulete, hiyo itakuwa ni moja kuwavunja moyo wanafunzi wale kuwa na ile raghba ya isham ya kujitolea katika fil amaliyati taalimia. Jaid ahmiyatu najahi wa istitharati dawafi najah lada tulabi. Dol murshid ni kule kufanya bidii kukaa na wanafunzi wale ambao ni wazito kusoma au wanachelewa au kama hivyo, aweze kuwapatia nasaha na uongozi au kuongoza katika Umuhimu wa mwanafunzi kusoma na kufaulu katika masomo yake, ili iwapatie ile dawafi ni msukumo, ule msukumo ambao kwamba na morali kuwafanya wanafunzi watafanya bidii kufaulu katika masomo yao. Almuazzizatu alfawriyatu lahdhata dhuhuri suluki albadil. Vile vile mwalimu awe na anshita yake anafanya ile tashjiia, zile wanaita tashjiia, kuwashajiisha wale wanafunzi, zile muhafazat za kuwashajiisha wale wanafunzi pale anapoona mwanafunzi amebadilika, alikuwa ni mvivu, mara ishakuwa mashallah, sasa ameingia katika line na bidii, basi kuna zawadi fulani anapatiwa, kama ni kitabu, kalamu, au shahada afanyiwe. Mwanafunzi fulani mashallah amebadilika, alikuwa mustawa wake ni makbul, sahihi kwa jayyid mashallah, nikiwa maneno mazuri. Sisi mara nyingi tufikiria zile muazizat wa tahfizat, fikra yetu kubwa ni pesa tu, kwamba mpatie pesa mwanafunzi au mpatie saa au simu au kuna muazizat nyingi ambapo kwamba hahitaji pesa, ni wewe tu mwalimu kujipanga, na hata maneno mazuri yale kumwambia mwanafunzi na kutangazwa pale darasani kwamba huyu mashallah sahihi amefanya tatawur kubwa katika masomo yake, kuita wazazi aelezewe mbele ya mwanafunzi awe na furaha. Sasa mambo kama haya, vitabu vidogo vidogo vile, kalamu kawaida, zawadi hizi muhimu. Kwa hivyo hizi ni muhimu. Ziadatu dori tulabi fi almawaqif at-ta'limia, ni vile vile almurshid afanye bidii ule kuwahimiza wanafunzi wawe na kila mmoja anajua majukumu yake darasani, akiwa katika madrasa, fi mawaqif at-ta'limia, hasa katika masomo yake, kama kuna anshita yuko tayari kushiriki zile anshita safia Allah safia, ndani ya darasa, nje ya darasa, au yuko tayari katika. Kwa hizi ni baadhi ya yale maham na majukumu ya almurshidu atarbawi. Na kabla hapo tumesoma yale majukumu ya almuallima, mahamu almuallim. Hii ni moja katika zile mushkilati tarbawia. Ya pili, alhurubu min almadrasa, kule baadhi ya wanafunzi kukimbia madrasa, kosekana kukimbia, huwa taamudu taghayubi duna ilmi au idhni min almadrasa au alwalidain, ni mwanafunzi kukosekana madrasa bila kujulikana, bila ya ruhusa mwalimu wala ruhusa ya wazazi wake. Asbabu ni nyingi. Weza katika sababu hizi moja kawa ni wujudu maradhin jismiyin au aqliyin yuani minhu talib, pengine yule mwanafunzi ni mgonjwa wa mwili au mgonjwa wa akili, ambaye takana pia hilo lifahamike kwa wazazi kwanza. Kisha vile vile sababu nyingine, wujudu tashjii min talibin au majmu'ati alhurubi, ndani ya darasa pale, ndani ya madrasa kuna majmua, kuna timu ambayo kwamba kazi yao ni kuwashawishi wanafunzi wengine kukimbia madrasa. Hii pia inachangia sana. Lazima mwalimu ajue zote hizo, na hizi tunaelezea ili tuzijue, kwa sababu ni katika yale asbaba au yale maradhi. Wujudu khilafatin usaria vile vile, pengine nyumbani kule kuna khilafat, kuna ugomvi baina mama na baba, asikizani nyumba yenyewe, au mtoto na babake asikizani, au ni usra ambao kwamba kwa mbali mbali, baba yuko kando, mama kando. Ameelezea nyingi hapa kama 14, Na wewe inshallah ukipata mudhakira utaendelea zaidi. Alkhadamat alirshadiya, vipi tutaweza kumsaidia mwanafunzi kama huu au wanafunzi kama hawa wanaokimbia, wanakosekana? Kwanza, tawiyatu tulabi biadrar alhurubi min almadrasati ala suluki wa tahsil, ni walimu idara madrasa waelezee wanafunzi ile adhrar, yale madhara mabaya ya kukimbia madrasa ambayo itaathiri katika akhlaqi zao, itaathiri katika masomo yao pia. Kwa hiyo kuna tawia. Kwa mfano katika taburi pale wakisimama wanafunzi wanakumbushwa, ndani ya darasa wanakumbushwa. Khidma ya pili ya kumsaidia yule mwanafunzi ambaye ana sifa hii mbaya au mushkila huwa alhurub, iblaghu wali amri talibi fauran, ikijulikana kwamba kuna mwanafunzi fulani anakimbia, anakosekana, haonekani, basi lazima ifikishwe message kwa wazazi wake, waelezewe, ili wale wazazi pia wajue kwamba kuna tatizo fulani na mtoto wao, waweze kushirikiana na idara ya madrasa na walimu kuangalia kutatua tatizo hili. Tasjili ghiyabi likulli hisatin wa mutabaatihi, kusajili ghiyabati ni muhimu sana darasani. Walimu wasajili, ijulikane mwanafunzi gani anahudhuria, mwanafunzi gani ambaye kwamba hudhuri. Pia hii itamsaidia yule murshid tarbawi kufuatilia wale wanafunzi ambao wanakosekana madarasani, na kukosekana ni kwa muda gani. Musaadatu talibi ala talafi asbabi alhurubi, ni mwalimu amsaidie yule mwanafunzi ili ajiepushe na zile sababu za kukimbia madrasa, kukosekana, akae na yeye chini ajue zile sababu zake, maana sababu zinatofautiana, kila mmoja na sababu zake ambazo zinamfanya yeye akimbie madrasa, aache kusoma. Hii alghiyab huwa adamu hudhur talib madrasa duna sabab shar'in au udhrin wajihi. Ghiyab ni kule mara yuko mara hayuko, mara patikana mara patikani. Asbab pia wametaja nyingi hapa, kuna awamil dakhil madrasa, awamil kharij madrasa. Kuna sababu ndani ya madrasa inafanya mwanafunzi akosekane siku moja mbili kisha rudi, au ghiyab. Kwa mfano awamil dakhil madrasa, zile sababu ndani ya madrasa, adamu raghbati talibi fi dirasa, mwanafunzi hataki kusoma. Adamu adai wajibati madrasia, mwanafunzi hataki kuandika zile au kufanya zile kazi za madrasa anapewa ndani ya darasa, nje ya darasa. Sababu nyingine suubatu almuqarrarat dirasia au suhula, bilaks suuba, imma yale masomo anasoma zile muqarrarat ni saab kwake, hafahamu. Kiwa fahamu basi utamwona amekimbia somo fulani hayuko, somo lingine amekosekana, pengine somo la nahwi kwake ni ngumu, haonekani darasani. Au pengine ni suhula, baadhi ya wanafunzi mashallah amesoma, sasa naona somo lile hapati faida yote, ni sahali kwake, pia anakimbia. Dhaifu idara fi madrasa, vile vile zile awamili dakhilia dakhil madrasa, ni udhaifu wa idara ya madrasa, haifuatilii kuangalia wanafunzi, kufuatilia. Sababu nyingine, karahiyatu talibi limadati muayyanatin au muallimin muayyanin, ni mwanafunzi achukie somo fulani, amelichukia, alipendi. Kwa mfano mwanafunzi apendi somo la nahwu, kwa hivyo wakati wa hisa ya nahwu utamwona hapatikani darasani, amekimbia. Au muallimin muayyan, au mwalimu ambaye pengine wa somo fulani ampendi, basi ndio imekwisha. Na sababu nyingine zimetajwa hapo, tutazisoma kwa urefu zaidi. Ama sababu kharijia, awamil khariji madrasa, irtibatu manzili talib bi'amalin wa ziyaratin ijtimaiya. Kwa mfano sema mwanafunzi anakuwa na shughuli nyingine baada ya kusoma, ameshughulisha.
Amal, ziyarat ijtimaiya, mara ni kumtembelea huyu, mara umeenda kule, familia, mara imesafiri, mara imeenda sijui kumwangalia bibi, mara nyanya, mara babu. Au wujudi muamalati hukumia yaqdiha talib li usra, au pengine kuna kazi za kiserikali, pengine yule mtoto amepewa majukumu ya kufuatilia, pia ndio anakosekana katika skuli, katika madrasa. Bu'du manzili talib an madrasa vile vile anachangia ile maskani au nyumba ya mwanafunzi ikiwa mbali na madrasa, pia anakuwa ni uzito mara nyingine kuja, hasa ikiwa hakuna ile usafiri wa kama ni gari au ni tuktuk, anakuja na miguu. Adamu wujudi wasilati naqli, kama tumesema sahihi, hakuna usafiri wa haraka na wepesi. Sul hawali jawia, pengine kama hali ya hewa si nzuri pia inachangia. Wujudi mushkilati na ailia, kwa sababu nyingine ya nje ni kule kuwa kuna mashakil katika familia baina wazazi. Sahru talib fi layl, moja pia inachangia ni mwanafunzi kukesha usiku, angalia mipira, mara cheza na simu, mara yuko na PlayStation zile. Musahabatu rufaqa su, vile vile sababu ambapo kwamba kharijia, yule mwanafunzi kuwa na marafiki wabaya, kuwa na wao, na mengine mengi yametajwa hapa. Wewe utasoma inshallah, utapitia kupata kitabu, mwalimu ambaye atafanya bidii kurakibisha mambo haya ambayo yanapatikana mara nyingi. Alkhadamat al-irshadiyya, ile khidma, je, tutawasaidia vipi hawa mwalimu, mudir, murshid tarbawi kuwasaidia wanafunzi ambao wana sifa hii alghiyab na zile sababu tumeelezea dakhilia, kharijia. Moja ni bayanu adhrari wa masawi alghiyab ala tahsil wassuluk, ni kule kubainisha na kuelezea zile ubaya na yale ubaya kufanya ghiyab, maana kukosekana darasani au kughibu kabisa usionekane, kwamba itaathir ile tahsil adirasi, masomo yako, pia tabia zako itaathirika. Kwamba kila mmoja awe na kama ni nasaha hapa anapatia wale wanafunzi, akiwa darasani mwalimu yuko, akiwa nje kuna murshid pia naye yuko na yeye anamwelezea. Tanmia dafiia litaallum, vile vile kufanya tanmia, kuzidisha ile dafiia, ule msukumo ambao kwamba mwanafunzi atakuwa kuna zile mushajiat, mambo ya kumshajiisha soma na mengine mengi ambayo utakuja kujua inshallah. Taakhuru sabahi pia ni moja katika matatizo, kuchelewa, taakhuru dirasi. Na hapa tumeelezea mambo mengi katika taakhuru sabahi kwa mfano, taakhuru sabahi kwa mfano, tahawun talib fi ada salati alfajr, mwanafunzi kule kushindwa kusali swala asubuhi kwa jamaa ni moja inachangia kuchelewa asubuhi, kwa sababu ikiwa kusali swala alfajr basi ataendelea na kulala mpaka saa 1, saa 2, saa 3 amke. Lakini akiamka kusali swala alfajr, baada ya swala alfajr akikaa kusoma Qur'ani kidogo, kisha pate chai, ajiandae afike madrasa kwa wakati wake. Sahru talib fi layl pia ni moja katika taakhur, mwanafunzi kule nyumbani kuwa anakesha usiku kuangalia mipira, kushughulishwa na manyimbo na ngoma na muziki mpaka kilala na lala saa 8, saa 9, imechangia sana hiyo. Ayo adamu ihmal al-usra fi iqadhi talibi sabahan, wale wazazi pia kwa kuwa na ihmal, manake hawana muhimu wa kumwamsha mtoto wao mapema, amke na mapema aende akasali kisha aende madrasa. Jamaa, kuna mengi yameelezwa hapa asbab ambao karibu 15.
Zote au sababu hizi zote zinachangia katika mwanafunzi kuchelewa. Jaid, tutamsaidia vipi? Alkhadamat alirshadia pia zinaelezewa hapa. Hathu talib ala ada salati alfajr fi masjid yawmiyan, kumsaidia yule mwanafunzi aweze kuendelea kusali alfajiri na mapema. Sisi walimu huku tunapatia nasaha, wazazi nyumbani vile vile tunawakumbusha. Kwa hiyo kunakuwa kuna ile tansiq baina madrasa wal bait katika jambo hili. Kama ni kuhusu mambo ya kuchelewa kulala, pia lazima kupatiwe nasaha na ushauri yule mwanafunzi alale na mapema na mengi mengineyo. Taakhuru dirasi, awamil shakhsia, kuna asbab pia taakhuru dirasi ambazo zinarudi kwa yule mwanafunzi. Kuna awamil manzilia, awamil madrasia. Kwa mfano awamil shakhsia, sababu za yule mwanafunzi mwenyewe. Kuna awamil aqliya, awamil jismia, na awamil infialia. Kuna sababu za kiakili yake, pengine akili yake ni dhaifu, fahamu haraka haraka, anachelewa kufahamu, intibahi yake pia ni dhaifu, kule kuhifadhi pia dhaifu dhakira, kuhifadhi pia anasahau haraka haraka. Ina awamil shakhsia. Awamil jismia vile vile sababu za mwili wake, pengine ana upungufu katika mwili wake, ima ni kiwete au ni ana kiungo fulani katika mwili kimepotea, nasaidia pia au dhaifu albasar juzi, au macho yake pengine haoni vizuri, mambo kama hayo. Au akizungumza maneno yake ni mazito pia, akisoma pia inachangia katika taakhura dirasi. Awamil infialia, zile infialia zake maana shuur, vile anavyohisi kwamba dhaifu thiqa bidhat. Kwa mfano akiwa hana ile thiqa na nafsi yake, hajiamini, manake ikiwa hajiamini basi hawezi kuendelea na masomo, atashindwa. Hiyo dhaifu athiqa, ikiwa hajiamini basi kwa hakika atakuwa atachelewa kule kusoma kwake. Ana ile qalaq, qalaq manake kule kuwa na hisi hofu ndani yake, ana naogopa, hana adam tanzim mawaidi nom, kwa mfano vile infialia kwamba vile vile hana ile jadda la kupanga ile time yake kulala, time ya kuamka. Vile vile itirabu infiali lwalidain, ama ana hasikizani na wazazi wake, naqsu lintibah, chache wa kule kufahamu na kuwa macho na kufahamu. Yote haya ni katika infialia. Awamil manzilia, sababu za nyumbani pia, kwa mfano almustawa aliqtisadi liusra, maisha nyumbani kule, ile budget ya nyumbani iko chini sana, maisha yao ni maisha ya chini, pia inachangia wanafunzi kutafuta kazi nyingine kuliko aje au atakija pengine madrasa, atakuwa fikra zake zote anafikiria leo tutakula nini leo, lunch itakuwa, maana asubuhi ametoka bila kitu, maskini hakula kitu asubuhi. Sasa anafikiria na lunch pia, tutakula chakula gani leo, bei itapatikana, atakwenda hivyo hivyo kavu. Mustawa thaqafi al-usra vile vile, ile familia, kiwango chao cha ufahamu na elimu. Alaqatu al-usariya al-mufakkaka, ile mafungamano ya familia ambayo kwamba pengine familia zimeachana, baba yuko mbali, mama yuko mbali. Yote haya ni mambo ambayo ni asbabu ambayo manzilia. Awamil madrasia, asbabu katika ndani ya madrasa. Tanaqulu talibi min madrasa ila ukhra, mwanafunzi kwamba kila mara yuko leo madrasa hii, kesho kwa madrasa nyingine anabadilishwa, leo ni Munawara, kesho ni Inaba, kesho kuta ni Markazi Tauhid, kesho kuta nyingine ni Salihina. Sasa anakuwa anazunguka tu.
Inasababisha taakhur ish ad-dirasi. Kathratu taghayyub talib, zile ghiyabati nyingi, mara nyingi hapatikani darasani, pia inafanya arudi nyuma kimasomo. Alhurubu min madrasa, kukimbia kabisa. Yote haya ni yamechangia adamu taqdiri at-talibi liqimati al-amal madrasi. Mwanafunzi mwenyewe hana umuhimu na masomo anasoma. Tanzimu sayyi fi madrasa, nidhamu mbaya katika madrasa, nidhamu ya kusomesha, nidhamu ya walimu, nidhamu ya wanafunzi. Yote haya yanachangia katika kumfanya mwanafunzi achelewe katika masomo yake, achelewe kumaliza au anafeli feli kila mara. Alkhadamatu lirshadia, namna ya kumsaidia mtu huyu au mwanafunzi ambaye atakuwa na shida kama hii. Dirasatu alhalati sihia nafsia alijtimai litalib mutaakhir dirasiyan, ni kufanya dirasa ilmia wale mutakhasisun, kama ni murshid atulabi au murshid tarbawi, kama yeye ni mutakhasis katika dirasat sihia au nafsia, basi aendelee kufanya dirasa, afanye bahthi yake, kisha aweze kumsaidia. Mualajati mushkilati talibi sihia, kama na matatizo ya kiafya pia afanyiwe dawa ili matatizo yamalizike. Wa tanmiyatu dafi bitahsil dirasi, vile vile kukuza na ule msukumo wa kusoma na kupenda kusoma na kuwa na mapenzi ya kuendelea na masomo mpaka kumaliza. Taalimu talib turuq al-istidhkar al-jayyid wa tanzim al-waqt as-salim, kufundisha mwanafunzi njia ya kuhifadhi ile ambayo kwamba nyepesi. Usimwambie mwanafunzi mbona mstari miwili uweze kuhifadhi, wewe akili yako kama punda wewe, basi kwisha ushamaliza hapo, mwalimu ashamaliza kazi yake. Yeye ana mushkila, mwanafunzi naye amemzidishia mushkila mwingine, umempatia sifa ya punda. Kwa hivyo ile nafsi yake itakuwa ishabadilika sasa, waona kwamba yeye mwalimu huyu hana umuhimu, bali ananitukana. Sasa dawa hapa ni kwamba mwalimu akimwona mwanafunzi hawezi kuhifadhi vizuri au anashindwa kuhifadhi, atafute njia nyepesi mbadala ya kumsaidia yeye atahifadhi vipi. Aywa, wa tanzim wakati salim, na apange wakati wake kwa njia mzuri. Hizi ni baadhi ambayo kwamba ya kusaidia mwanafunzi akiwa na shida kama hizi. Ihmali wajibati madrasia pia katika zile shida ambazo katika mushkilati tarbawia, wa wanafunzi ambao hataki kuandika, kufanya kazi zao za ndani ya darasa, kazi zao wakiwa nyumbani, kazi nyingine ambayo kwamba za anshita zile washiriki. Wametaja nyingi hapa. Pia ni walimu wajue namna gani kuweza kuwasaidia wanafunzi. Ima tawiyatu tulabi biahmiyati wajibati madrasia, kwanza kuwafundisha wanafunzi umuhimu wa wajibatu madrasia, umuhimu wake katika masomo na katika ufahamu wa mwanafunzi, faida atakayopata. Musaadatu talib ala tanzim wakati, kumsaidia mwanafunzi kupanga wakati wake, ajue wakati huu wa kusoma, ile program zake, ile jadwal ya kusoma, jadwal ya mudhakara, jadwal ya alwajibati almadrasia الصفية, alwajibat almadrasia alla safia. Jayyid, na mengine mengi ambayo utasoma katika alghishu. Ni moja katika yale matatizo yanapatikana katika mtihani. Sababu yake kubwa ya ghish ni ihmalu mudhakarati durus. Mwanafunzi hana bidii ya kufanya mudhakara na muraja, basi ndio anaanza kutegemea ghishi. Sasa asubiri siku ya mtihani, aingie na makaratasi ili akopie katika yale makaratasi. Au dhaifu thiqati talibi binafsi, au vile vile saa nyingine mwanafunzi hajiamini kwamba yeye anaweza kusoma na akafahamu na akafanya mtihani bila ya kufanya ghish. Mengi yametajwa hapa, tutasoma pia haya ambayo kwamba alghish, alkhadamat alirshadiyya, mualaja tatizo hili ili tuliondoshe katika madaris na wanafunzi.
Ni bayanu adrar al-ghishi ala tahsil wa suluk. Kwanza ni walimu kuelezea wanafunzi ile ubaya wa ghishi katika maisha yao ya hapa duniani na kesho akhira, kwa sababu ghishi ni katika dhulma, moja katika dhulma ambayo kwamba Muislamu haifai kufanya. Man ghashana falaysa minna, yule anafanya ghishi basi si katika sisi. Sasa ukifanya ghishi upate shahada ambayo kwamba ya haramu, ya dhulma, itaathiri katika maisha yako hapa duniani. Utakuwa unakula chakula cha dhulma, na kesho akhira utakwenda unahisabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'limu tulabi at-tariqata salimata al-istidhkar salim, kuwafundisha wanafunzi njia ya kusoma na mudhakara ili wasitegemee ghish, bali wajitegemee nafsi zao katika kusoma na mengine mengi. Qalaq al-ikhtibar, kuogopa mitihani pia ni moja imechangia, na hapa zimeelezewa sababu nyingi ambazo ukisoma mwanafunzi ambaye mara nyingi anakuwa na ile hofu kubwa, yeye inapokaribia mitihani basi anakuwa hana raha, hali vizuri, apumziki vizuri, asikii mara shakuwa mgonjwa anakwenda hospitali. Haya pia yote atakana walimu wajue namna kuweza kuondosha. Kullama zada alqalaq at-tabi'i zada mustawa at-tarkiz, ni kule ile murshid au mwalimu kuweza kumsaidia mwanafunzi kumlekeza katika kupunguza ile alqalaq ambayo kwamba azaid, ile qalaq, hofu ya ziada. Kuna hofu ya kawaida, kila mtu anaogopa kama ni mtihani, kama kuna interview, iko kawaida, lakini sio ni ile ya kupita mipaka mpaka kufanya mwanafunzi basi akate tamaa na masomo au ache kusoma. Tanmia dafiia litaallum ni kule pia yule murshid au mwalimu aweze kumuinua mwanafunzi, kumlea malezi ya kuwa na ile thiqatu binafsi, ambayo anaweza kujitegemea nafsi yake na kujiamini vizuri katika mitihani na akaweza kufanya mtihani vizuri. Saubatu taallumi, matatizo yale baadhi wale wanaoshindwa kusoma, wanasoma kufahamu yao iko chini, fahamu yao, kusoma kwao pia ni katika yale matatizo makubwa katika kusomesha. Ile istidadi yao na kudra yao ya kusoma iko chini sana. Basi yote haya takana walimu wafahamu vizuri. Kwa mfano, mwanafunzi ni mzito katika kufahamu somo la nahwu, katika fahamu kwake kusoma ile tatbiq amali, akizungumza anakosea. Yote haya yametajwa katika vitabu vya tarbia wa taalim, na kuna alawamil ambayo kwamba inasaidia ya ala huduthi hadhihi almushkila. Kwa mfano asema hapa wujudu mushkilati fi takhatub at-ta'biri wa al-istiqbali, kupatikana kule matatizo ya katika kuzungumza baina kwa ile lugha anayozungumza, kama ni Kiarabu kama ni Kizungu. Sasa inasababisha yule mwanafunzi kuwa na hofu mara nyingi au kushindwa kuzungumza akiwa anaogopea makosa, akhta nahwiya, pengine akakosea, au wujudu mushkilati fi numu alharaki litifli, au kuna mushkila pengine ya kimaumbile yule mtoto katika ule kukua kwake. Ataaruf ala mushkila, kujua mushkila huu ni mzuri, ni muhimu. Almudarrisuna alaba, walimu kwanza wajue kwamba asbabu hadhi mushkila, suubati taallum, wa wazazi pia wasimamizi, almurshid kadhalika yule msimamizi wa wanafunzi, almurshid atarbawi, min khilali mutaba'ati an-nataij wa ta'biyati as-sijil ash-shamil. Yule murshid lazima afuatilie wanafunzi wake katika kujaza zile sijili zao, zile malafat. Vipi mwanafunzi, mbona bado yuko mzito mahali fulani, somo hili bado hajafikia kile kiwango anachotakikana. Kisha asaidiane na mwalimu, asaidiane na wazazi wa yule mwanafunzi. Kuna aladawat ala almustakhdama lihusuli maalumat, pia ni muhimu. Alasalib alirshadiya, Ile namna ya kupatia shauri mwanafunzi kama huyu ili kuondosha matatizo haya ni التعامل مع المشكلات العضوية مثل ضعف السمع وضعف الإبصار وغيره عن طريق الجهات الطبية المتخصصة. Ni kuondosha mushkila kwamba kama ni mushkila wa mwili pengine hasikii vizuri mwanafunzi au haoni vizuri, basi ni vizuri angalie ile jihati tibia, mtoto yule apelekwe kwa madaktari wale wanaohusika wamfanyie dawa. Istisharatu almudarrisina litarkiz alijtimaa ala mualajati mushkila, ni kupatikana tansiq baina murshid tarbawi, yule msimamizi na kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha, pamoja na walimu kuangalia namna gani watamsaidia mwanafunzi ili aweze kuinua mstawa wake na kufahamu vizuri. Istisharati al-aba liitimami tifli dirasatihi, vile vile kushauriana na wazazi, kuwa na mawasiliano na wazazi, kushirikiana na wao ili wamfanye au wamsaidie yule mwanafunzi au atakuwa na umuhimu wa kusoma na kujiendeleza katika masomo yake. Haya ni baadhi ambayo kwamba yamekuja katika almushkilati at-tarbawiya. Mushkilatu nafsia pia ni nyingi, na bado kuna mushkilatu ijtimaiya, na muhadhara wetu ni saa 1:30. Tuzipitie tu kwa haraka haraka katika mushkilati nafsia, zile mushkila ambayo kwamba baadhi ya wanafunzi wasema hiya almawaqifu alharijatu allati yata'arradu laha at-talibu fala yastati'u an yashba dawafi'ahu wa yuhaqqiqa ahdafahu au yurdi hajatahu an-nafsiyya wal-fisyolojiyya fatuaddi bihi ila su'i tawafuqi wat-takayufi ma'a nafsihi wa ma'a bi'atihi. Ni ile akhlaq ya mwanafunzi ambayo yanakuwa mara nyingi ndio inamsukuma katika kule kusoma kwake. Na ahamu almushkilat aludwan, katika mushkila mkubwa ni kule kuwa na uadui wanafunzi na wanafunzi wenzake. Alkhajal, wengine anakuwa na ile khajal, kuogopa ogopa. Alqalaq, na kuwa na alkhajal walqalaq vile vile, kuwa na ittirabat nafsia. Vile vile katika hizi ni alghadab, kukasirika sana, kila mara muona amekasirika. Itakuwa ni 55. Alghira, anakuwa na wivu kwamba hataki kushindwa au kushindana na ushindani wake ni wa vita. Haya ni mambo yote ambayo katika mushkilati nafsia. Alkhawfu tumesoma, aliktiab jaid, katika mambo yote ambayo anakuwa na hofu katika masomo yake ya kinafsi, na itirabati nafsia. Wengine katika mushkilati nafsia wale ambao utaona kila mara wanakula kucha zao wanakata. Tadkhini, wengine huwa na mushkila nafsia wanaondosha kupitia kwa kuvuta sigara pengine ili apunguze zile pressure na stress wanazosoma zile wanazosema. Kwa hivyo zote hizi mushkilati nafsia imetajwa hapa irshadat zake, ni asbab na irshadat. Ukipata mudhakira inshallah itakusaidia katika kuangalia yale masuluhisho kuondosha mambo haya. Aiwa, irshadat zimetajwa nyingi hapa. Katika nafsia irshadat ama qudwatul hasana min almurabbina wa adamu tadkhini amamihim, upate qudwa hasana. Kuna mfano mzuri kwa wale walimu, wasimamizi wa madrasa, wazazi pia, wala wasionekane kwamba kuna mzazi anavuta sigara mbele ya watoto wake au mwalimu anavuta sigara, ambapo sigara ni haram asili yake, haifai. Kila kiwa mwalimu pengine ana maradhi haya kuvuta sigara, basi avute kando, tafute mahali kando, aende, sio mbele ya wanafunzi. Mambo kama haya ambayo inadhuru wale wengine. Ishraku talib fi anshitati madrasia riyadhia, wanafunzi washirikishe katika michezo tofauti tofauti ili wasipate nafasi ya kufikiria kuwa na zile amrad nafsia ambayo itaathiri katika masomo yao. Jaid, mambo kama haya na mengine mengi ambayo Utakuja kusoma ukipata mudhakira. Mushkilatu sulukia, mushkilat katika zile akhlaq za wanafunzi ambao ni inhirafu ahdathi allati laha tabi'un ijramia. Mushkilatu sulukia ni zile yale matokeo ambayo kwamba anafanya baadhi ya wanafunzi tabia mbaya ndani ya madrasa, ndani ya shule, ima kutukana, kupiga, mambo mengi ambayo kwamba yanatokea, au kuiba, kusema uongo, asariqa, kadhibu vile vile katika mushkilat asulukia. Baadhi ya wanafunzi wana sifa ya kuibaiba, mara ameiba kalamu, mara ameiba kitabu. Je, wewe mwalimu, dauri yako utakuwa na dauri gani ya kuweza kumsaidia huyu mwanafunzi kuondosha sifa mbaya hii, kusema uongo na kudanganya watu katika sifa mbaya, takhribu, kuharibu na kuvunja vunja madeski yale au kuvunja vitu vya wanafunzi wengine, alinat, kuwa mshindani sana, kila mara anashindana yeye, ni yule ambaye anakuwa ni mwenye kupingana na walimu, wasimamizi kwao nyumbani na wazazi wake. Sasa zote hizi mushkilat sulukia, lazima wewe mwalimu usome hizi ilaji katika mudhakira hapa, utazipata zote, imeandikwa kwa urefu sana. Inhirafati jinsia, mushkila mkubwa pia katika inhirafat aljinsia ya wanafunzi ambaye atakuwa ana ile tabia mbaya, ima tabia liwat au ada sirria au harakati nyingine anazofanya za ambao kwamba si mzuri, au tabia ya kujifananisha na wanawake au wanawake kujifananisha na wanaume, yote yani katika zile sulukia ambazo kwamba hazifai. Kwa hivyo ni ile almurabbi au man yusamma bi murshid atarbawi na muallim au mudarris fi faslihi, washirikiane wote kuweza kuangalia ilaji ambazo ni muhimu, alilaji asulukia, ilaji ya kuondosha mushkilati asulukia. Na alhamdulillah katika kitabu utapata imeandikwa nyingi sana, ukisoma kitabu na hakika kabisa utaweza kufaidika sana na utaweza kusaidika katika darasa lako mwalimu, ukiwa ni mudiri katika madrasa yako, ukiwa ni murshid atarbawi katika kazi yako hii ya kusimamia na kutoa ushauri na nasaha kwa wanafunzi, itakusaidia vizuri sana ukisoma kitabu hiki cha Al-Ishrafu Atarbawi. Almushkilatu alijtimaiya ya mwisho katika hizi mushkilat ijtimaiya, tumesema mushkilat tarbawiya, mushkilat nafsia, mushkilat sulukia, mushkilat alijtimaiya. Jayid. Na mushkilat ijtimaiya ziko nyingi pia. Kwanza mushkilat ijtimaiya ni yale matatizo ambayo ya baadhi ya wanafunzi wanakuwa ni wazito sana kuweza kushirikiana na wenzao wanafunzi, kufanya kazi pamoja, kukaa pamoja, kupeana nasaha kwa mfano, kubadilishana mawazo na fikra. Kuna wengi wa wanafunzi ambao wanashindwa kuwa na hii moja katika maharat ya ijtimaia, kuishi kama jamii moja. Jaid, na sababu zake ni nyingi, zimeelezewa katika vitabu vya ilmu tarbia. Moja katika sababu hizi ni adamu alqudrati ala takwin asdiqai walihtifadhi bihim, ni yule mwanafunzi hana uwezo wa kujipatia marafiki ndani ya darasa au ndani ya madrasa. Kwa upande huo hana mahara, hana ule ujuzi. Umeona yeye mara nyingi anakuwa peke yake tu, ukijaribu kukaa kufanya urafiki na mwingine Anatengwa, wanamtenga kwa sababu kulingana na tabia zake, pengine inhiraf wa shudhudh fi suluk alijtimai, ana inhiraf, ana tabia ambazo hazipendezi. Sasa hapa ni ima iwe ni mushkilatu alkhajal allati yuani biha baadhi alatfali, wa na mushkila wa kuogopa ogopa, ile thiqatu nafsi pia dhaif, hajiamini nafsi yake kwenda kukaa na mwanafunzi mwenzake, ashirikiane naye, wafanye kazi pamoja. Ndio utaona pale mara nyingi darasani mwalimu akitoa kazi akichagua wanafunzi watatu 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 kwa groups, wengi wanaanza kusema bwana, mimi siwezi kufanya kukaa na fulani, mimi siwezi kufanya na fulani kazi, au mimi nataka nifanye peke yangu. Moja kwa moja kutajua kwamba kuna mushkila ijtimaia. Wanafunzi wangu hawa wana mushkila ambayo ijtimaia, tatizo kubwa la kwamba wao hawawezi kufanya kushirikiana, kufanya kazi pamoja. Na kiwa sasa mwanafunzi atashindwa kushirikiana darasani mwanafunzi wenzake, basi natija yake ni kwamba akitoka kule nje pia atakuwa anapenda sana kuishi kuwa munfarid au munazil anil mujtama, anaishi peke yake, hana shirika wala hataki kujenga marafiki wapya apate marafiki, na itakuwa ni hasara kubwa kwa sababu kama anavyosema alalim Ibn Khaldun asema al-insanu ibnu bi'atihi, al-insanu ibnu bi'atihi, mwanadamu ni mtoto wa ile jamii anaoishi pale ndani, yeye pia ni juzu katika ile jamii. Sasa akiwa anajitenga na hana ile mahara ya kujenga urafiki, mahara ya kukaa na watu, kushirikiana, basi atakuwa anaishi katika dhiki kubwa sana na atashindwa kufanya mambo mengi. Katika asbabu ya mushkila huu ni vile vile alkhawfu alijtimai, kule kuwa na hofu ya kukaa pamoja na watu, kushirikiana. Pale wanapokaa wawili kuzungumza, huyu mmoja anashindwa kujieleza, hajui kuzungumza na watu, mambo kama hayo. Na hapa watuonyesha kwamba zile dirasati ilmia zinaonyesha kwamba asilimia 10, maanake 10% min annas yarhabuna min almunasabat alijtimaiya, watu ambao kwamba mara nyingi wanakimbia, hawapendi kuhudhuria katika ile minasaba, mikusanyiko ya watu, kwa sababu mima yuathiru salbiyan ala hayati alijtimaiya, kule kuacha kukimbia kuwa pamoja na watu wengine au kuishi kama jamii moja inaathiri katika maisha yao ya kama ni wanafunzi, maisha yao ya taalimia wal amalia wa alaqatihim shakhsia bisuratin kabira, manake inaleta hasara nyingi, sababu mwanafunzi akikaa na wanafunzi wengine atazidisha maalumati, atapata faida ya ziada katika masomo yake. Akifanya mudhakara pamoja na wengine au murajaa, basi atakuwa anapata faida ya ziada, akili nyingine za ziada itamchangia katika kufahamu kwake. Vile vile katika al-unfu al-madrasi ni almadhahir alawamil baadhi wasail alilaj, ambao kwa huyu mwanafunzi ambaye hapendi kukutana na watu wengine au kuishi maisha ya jamii, ni kule kupatikana ile unfu wa madrasi, kwamba ima wanafunzi wenyewe wana tabia hizo kwa uadui, tabia ya kuchukiana, tabia ya kutengana, au walimu wenyewe pia wana tabia hizo katika ile jamii wanaishi wanafunzi na walimu, ile almujtama almadrasi, katika ile madrasa. Jayyid. Na hii ina sababu zake nyingi zimetajwa hapa ambazo Ni awamil ambayo kwamba ijtimaia ya ambayo inaathiri katika al-unf almadrasi. Kuna awamil nafsia, nafsi ya yule mwanafunzi au wale wanafunzi wenyewe, ambazo pia ima dhaifu thiqa binafsi, mtu akiwa hajiamini wait au ajiona kwamba yeye ni dhaifu mbele ya wengine. Tukija katika al-irshadat kuweza kutibu matatizo kama haya ambayo ni muhimu yashughulikiwe. Khadamat irshadia, ima mwalimu dauri yake au al-murshidu tarbawi majukumu yake. Ni ahamiyatu hathi tilmidh ala irsa thiqati thaqafati alhiwari baina wa baina akhrani. Moja kwanza ni walimu wale murshiduna tarbawiyuna, ni kuwafundisha wanafunzi na kuonyesha umuhimu wa kule mwanafunzi kuwa na thiqa, thaqafat alhiwar, au ana ujuzi wa kufanya hiwar, kuweza kuzungumza na mwingine, kumsikia rai yake na kisha kujibu, kuelezea, baina wanafunzi na baina wanafunzi na walimu, baina wanafunzi na usuratihi, mwanafunzi na familia yake nyumbani kule, kukaa na wazazi kuwasikiliza, na yeye akawa na utulivu wa kusikia, kisha na yeye akaelezea rai yake. Ni muhimu katika khadamat au kutibu mushkila ijtimaia, mushkilat ijtimaia. Kule kupatikana tahwilu majra sulukat al-infialia al-hadda ila manakhin ukhra yastafidu minha sahibu katawjihi talmidhi nahwa anshita aqrab ila ihtimamatihi. Ni ikionekana mwanafunzi fulani tabia yake ni hivi ambazo tabia hataki kukaa na wanafunzi wengine au kushirikiana, basi ni kubadilishwa ile jau ambako uko nayo, apeleke jau nyingine. Kwa mfano shirikisho katika zile naita النوادي, مثلا نادي رياضة، نادي ثقافة، au nadi mathalan da'wa, au nadi tawia. Ingizwe katika hizo nawadi, ndio ataweza kupata tadrib, sababu akikaa na wale wanafunzi wenzake katika ile nadi moja, ile club moja ambayo kwamba inahusika na kazi fulani, basi itampatia thika ile mwanafunzi kujiona kwamba na yeye pia sasa anaweza kukaa, kusikiliza na kujieleza na kutoa fikra zake. Inkhiratu ljamii abain wa murabbina wa idariyina wa mujtamai madani, ni kushirikishwa jamii yote, wazazi, walimu, wasimamizi wa madaris na mujtama kakul, wale wasomi, ili fi iadati bina suluki tilmidhi alladhi yattasifu bi sifatin anifa, ili kujenga ile tabia ile mwanafunzi ambaye ana sifa mbaya, sifa ima nafsia ijtimaia, hatta yakuna lililaji maf'uluhu, hatta yakuna lililaji maf'uluhu almutakamil walmutadhafir, mpaka ile ilaji, ile dawa itakuwa ni dawa ambayo kwamba iliyokamilika ya kumtibu huyu mwanafunzi, kumwondoshea matatizo yote ambayo yuko nayo. Kwa hivyo hizi ndizo baadhi ya mashakil taalimia tumesoma mashakil nne: mushkilat tarbawia, mushkilat nafsia, mushkilat sulukia, mushkilat ijtimaia. Kila mwalimu lazima ajue mashakili haya ndani ya darasa lake, afahamu na ajue ilaji vipi ataweza kwanza ajue asbab na mashakil, nini sababu zake, ilaji zake, vipi ataweza kuondosha mashakil kama matatizo haya. Na alhamdulillah, ukipata kitabu hiki utapata mwanzo mpaka mwisho, yote tuliyoelezea kwa ufupi hapa katika kitabu imeelezewa kwa ufafanuzi mkubwa kabisa insha Allah. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.